Lichukue nchi. Tunarudia, kwa usalama wa taifa letu, jeshi lichukue nchi. Kwa usalama wa taifa letu, jeshi lichukue nchi. Jeshi lichukue nchi. Jeshi lisipochukua nchi, jeshi lisipochukua nchi, sisi tumechanganyikiwa, sisi hatuelewi. Jeshi lichukue nchi.
Hili ndo rais Mama Kula.
Alright guys, Kenya Trends hapa ndipo. Bana Kenyans, we normally have that sisi ndio tunapeana watu what to do, wanasoma kwetu, then they go to do in their own country. But for this, nyinyi hii lesson mlipewa Tanzania sijafurahia. Hatukuambia Watanzania waende wachome nchi yao. Unajua nilikuwa naangalia ni kitu gani nitapiga kwa weekly trends yetu ya Friday, but sasa nashangaa. Why is it, mbona mlipeana Watanzania hii akili? Sisi hata kama tunaandamana, Tanzania wametupita times 100. Wewe hebu niambie tu mulale kesho muamkie. Unajua leo ni siku ya tatu, nikirekodi video leo ni siku ya tatu. Nitawachezea clips zenye zinaendelea kule Tanzania muone. Okay, wacha kwanza tukuachie hapo. Okay, in case this is your first time unakuja across Kenya Trends Podcast, what you can do, I just call upon your support, subscribe to this channel so that tuweze at least to grow. Our target is to hit 10,000. What you need to do, share to a friend and let that friend share to another friend. Hivyo ndo tutazidi kusaidiana Kenya Trends Podcast ikuwe fiti. Okay, wacha tuangalie our weekly trends. Hii weekly trends zetu most of them wacha zikuwe tu base Tanzania, kwa sababu walianza na wakisema we are going for maandamano, wakaongea jinsi walivyoongea, Wakenya wakawakashifu, nyinyi hamwezi, nyinyi bado mngali watoto, nyinyi sijui hatujai shuhudia maandamano Tanzania. But this guy has disapproved. This guy has ensured that maandamano imefanyika, and this guy has ensured that what people think that they are, they are not. Na hiyo ni kabisa. Mtanzania ameweza kufanya maandamano. Hiyo ni historia kwa hili kanda letu la Afrika Mashariki. Okay, wacha sasa tuzidi kuendelea jinsi hali ilivyokuwa. Wacha tuanze na siku ya kupiga kura. Siku ya kupiga kura Tanzania waliamka asubuhi sana kwenda kupiga kura. Kuna maeneo, baadhi ya maeneo ambayo yalipiga kura na kuna maeneo kadha wa kadha machafuko yakatokea. Wakaendelea kwenye maandamano yao day one, wakachapa kabisa, ballot box zingine zikavunjwa. Tukaona pia wakashika lori la mikate. Wenyewe walikuwa wanasema lori la mikate, lakini si lori la mikate, ilikuwa limejaa kura ambazo zilikuwa already zimemakiwa mama, kumaanisha already uchaguzi au kuwa unaenda kwa wahalali, wizi ulikuwa ushaanza kujitokeza. Na leo naongeaje Kiswahili? Okay, kumaanisha uchaguzi haikuwa inaenda kuwa ya halali kabisa. So guys, and these people really disapprove many. They really disapprove many. Mpaka Wakenya wakaanza kusema hatukudhania mtafika hapo. Our intention was not that. Nyinyi mmeenda overboard. You get? Our intention haikuwa hivyo. Mmeenda overboard. You know, day one wakachoma vitu kabisa. Wacha tena wachezeshe zile clip za day one muone venye hali ilivyokuwa Tanzania. Hebu angalia.
Hili ndo rais Mama Kula.
Then still on day one, now wakuu wa majeshi Ama wana wakuu wa wanasemanga askari, sielewi, wakatangaza curfew kwa nchi yote. Unajua sasa wakitangaza curfew Tanzania ndio ilikuwa nchi ingine ilikuwa inanifurahisha. At during the time COVID ilikuwa haikuwa na curfew, hata ilikuwa inaangalia zile regulations, but now uchaguzi wa uchaguzi wakasema sasa wacha tukuwe na curfew, so wakaweka curfew, but now the youth in that country hawakujua ati curfew ni kitu gani. Wao hiyo curfew sasa usiku wakaanza kuwasha mioto wakifunga mabarabara. So wanasema okay, mmeweka curfew, so hii area sisi tutakuwa tu on, but sasa mtafika huku, tutachoma hii area, tutaheka huko so that mtabaki ile ng'ambo ingine, sisi tukifanya vitu zetu ng'ambo ingine. Tukaingia day 2. Day 2 ikakuwa worse sana, of which now wakakuwa targeted those people wenye wako alleged to CCM. Tunasikia huyu jamaa Diamond ametorokea pia hiyo nchi, ametoroka, wanamtarget sana. Hii ilianza day 1 jana, day 2 jana, wakisema that targeting their Diamond kwa sababu he was the guy who was singing anasifu Samia. Ukiata hao waimbaji bana, hata ukienda kama Harmonize sijui almost nyimbo 10 za mama mama mama. Kusema sasa watu lazima pia waonyeshwe adabu. Diamond Chaka wamekimbia Tanzania kule, wamekimbia and you are just waiting to see ni kitu gani kile kitaendelea huko, Washatoroka, nasikia wengine wako Mombasa, nasikia wengine wako wapi, hii nchi tu yetu ya Kenya, So and now today sasa ndio ilikuwa day 3. Day 3 they decided that now wanaenda in State House. Na State House kumekuwa wazi sana. Huge, huge crowd, huge crowd. Sijui kama wamefanikisha, but the moment I'm recording this video sijui kama wamefika State House from the other side. Just check out.
Jamani, kazini kwetu leo ndo hivi leo. Sio hili nini?
That is day 3. Alafu sasa what is the advice tutapea vijana wa Tanzania? Waache maandamano yao kwanza, wa retreat kidogo, wafanye mashughuli zingine, kwa sababu imekuwa overboard. Wa retreat kidogo, wafanye shughuli zingine, ama waendelee kuchapa, cause naona things is not going to be good. Let's pray for Tanzania and next time they should not overshine the master. Sisi wa Kenya ni master, tukiwafunza kitu msikiende mkifanya zaidi, mfanye kidogo, msifanye tuonekane kama sisi walimu hatuwezi kufanya hisabati. Na unafundisha mtoto hisabati na anakuwa mwerevu zaidi kuliko hata mwalimu mwenyewe. Tuende polepole, tusichome nchi wa Tanzania. Hata kama labda unajua hii clip una watch na unajua Mtanzania ako wapi, share to him, share to him. Tusichome nchi, bado tunahitaji Tanzania, Bado tunahitaji. Unajua huyu mama wacheni tu, though amepata adabu kufikia sasa, nasikia amehepa, anaishi kwa anakaa kwa banga, wacha akae kule kwa banga, Hata huku Kenya sisi hatumtaki. Occupyeni kila mahali. Nilikuwa naona mnaenda airport, occupyeni kila mahali, lakini amepata adabu. Mama amepata adabu, eh? Hata leo guys, let's see what I will inculcate tomorrow. In my tomorrow I also have a trend that I will be doing, and what I have left out you can also share with the emails, or rather you can share with the number in this clip.
Kama una feel there's something that Kenya Trends is missing out, you can still share with me so that I do it more, or rather I inculcate it in my next rollout. With that guys, bye.